Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya makatibu wakuu wa wizara kwa kuhamisha Dr. Francis Michael ambaye alikuwa katibu mkuu wa Maliasili na Utalii kwenda Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuchukua nafasi ya Profesa Eliamani Sedoyeka ambaye kwa sasa ndiye katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa mara nyingine, Wizara ya Maliasili na Utalii imeguswa na mabadiliko ambayo ilipata waziri mpya pale Dr. Pindi Chana alipoteuliwa na Rais Samia kushika wadhifa huo mwezi Machi mwaka huu kuchukua nafasi ya Dr. Damas Ndumbaro ambaye alipelekwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Hatua hiyo inafanya Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani mwaka Machi 19, 2020 kuwa na mawaziri wawili wa Maliasili na Utalii alioteua ambao ni Dr. Pindi Chana na Dr. Ndumbaro, na pia Sedoyeka anakuwa katibu mkuu wa tatu wa wizara hiyo kushika baada ya Dr. Michael Alan Kijazi ambaye pia aliteuliwa kushika nafasi hiyo katika kipindi hicho. Na sasa tujikumbushe mabadiliko ya mawaziri katika wizara hiyo kuanzia mwaka 1997 mpaka mwaka huu 2022. Zakia Meji alishika nafasi hiyo mwaka 1997 mpaka mwaka 2005 na kuwa waziri alikaa katika nafasi hiyo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 8. Anton Diallo yeye alishika 2005 mpaka 2006, yeye alikaa kwa mwaka mmoja tu, na Jumanne Magembe 2007 mpaka 2008 ambaye naye pia alikaa mwaka mmoja. Shamsa Mwangunga yeye alishika mwaka 2008 mpaka 2010, yeye hapa alikaa miaka miwili. Ezekiel Maige 2010 mpaka 2012, naye hapa alikaa miaka miwili. Hamisi Kagasheki yeye alishika nafasi hii 2012 mpaka na 13 ambapo yeye alikaa mwaka mmoja. Wengine ni Lazaro Nyalandu ambaye yeye alishika nafasi hiyo ya waziri 2013 mpaka 2015. Jumanne Magembe alishika 2015 mpaka 2017. Dr. Hamisi Kigwangalla yeye alishika 2017 mpaka mwaka 2020. Damas Ndumbaro yeye alishika 2020 na 2022 na Dr. Pindi Chana yeye 2022 ambaye sasa ndo waziri wa wizara hiyo kwa sasa. Kwa upande wa makatibu wakuu toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2022, hii ni pamoja na Meja General Gaudence Milanzi, yeye alishika 2015 mpaka 2018. Profesa Adolf Mkenda 2018 mpaka 2020, Dr. Alois Nzuki 2020, Alan Kijazi 21 mpaka 22 na Dr. Francis Michael 2 Januari 2022 mpaka Juni hii 20 na 22 na Profesa Eliamani Sedoyeka ambaye ndiye katibu mkuu wa wizara hiyo kwa sasa. Na kwa kuliangalia hili sasa kwa kina juu ya mabadiliko haya tunaye mchambuzi wetu hapa Saidi Msonga. Karibu sana studio. Tungependa kwanza kufahamu tu mabadiliko haya yanamaanisha nini?
Asante sana, nashukuru. Mabadiliko haya kwa kweli yanaashiria kwamba wizara hii ni wizara nyeti, na kiukweli ukitizama Wizara ya Maliasili pamoja na kwamba ni miongoni mwa wizara zinazotoa mchango mkubwa sana katika pato la taifa, lakini pia ni wizara ambayo inasimamia maeneo nyeti. Tuna hifadhi takribani 19 za taifa, tuna mapori tengefu takribani 38, tuna mapori ya akiba takribani 38, mapori tengefu 44, na pia kuna jumuiya za hifadhi za wanyamapori karibu 38. Zote kwa ujumla wake zinatengeneza asilimia 32 ya ardhi ya Tanzania kuwa ni eneo ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya shughuli za masuala ya maliasili na utalii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unyeti wa wizara yenyewe. Kwa hivyo inapotokea kwamba mawaziri wanabadilika badilika, manake ni kwamba uongozi wa juu unataka kuona kwamba eneo hili asilimia 32 ya nchi ambalo ni muhimu kwa ajili ya mchango kwenye pato la taifa, basi linafanya ile kazi ambayo inakusudiwa ya kuwa kweli kinara katika kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Kwa hiyo nadhani ndio moja ya mambo ambayo yanachagiza watu wanaokaa katika wizara hii na kulingana na changamoto ilizonazo wajikute kwamba hao mawaziri na makatibu wakuu hawadumu sana katika nafasi hizo, kutokana na kwamba ni eneo ambalo watu wanapimwa sana matokeo ya kazi zao.
Kwa hiyo nataka kuniambia Wizara ya Maliasili na Utalii ni tofauti na wizara zingine ukilinganisha, maana ni Wizara ya Maliasili na Utalii labda na Wizara ya Nishati ambazo zimekuwa zikibadilika mara kwa mara.
Kimsingi ukichukulia kwa ujumla, kwa maana ya kwamba wizara ambazo zinabadilisha sana, Wizara ya Mambo ya Ndani ndio kinara kwa kubadilisha zaidi tangu nchi yetu imekuwa huru kuliko hata Wizara ya Maliasili. Lakini tunazungumzia unyeti na umuhimu wake katika pato la taifa, nadhani linaifanya sasa hii wizara ionekane ni kama wizara ambayo ni kikaango Fulani hivi. Kwa kila ambaye anapewa majukumu ya kwenda kutekeleza ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii anapaswa kujua kwamba ni eneo muhimu, ni nyeti na linatazamwa sana. Kwa hivyo anatakiwa awe ni mtu wa matokeo, na akikuwa mtu wa matokeo manake atakuwa anajihakikishia kuweza walau kuziendea ama kuzivunja ile rekodi ambayo imewekwa na Mama Zakia Hamdan Meghji ya kuhudumu hapo kwa takriban miaka 8, ambaye ndio waziri pekee ambaye alikaa hapo kwa muda mrefu zaidi.
Miaka 8. Na kwa sasa serikali imeelekeza pia nguvu katika sekta ya utalii. Unafikiri sasa mabadiliko haya yataleta tija kwa kiasi gani katika wizara hiyo?
Ama kwa hakika yanaweza yakachangia pakubwa, kwa sababu unaweza ukaona kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais mwenyewe kuweza kuhakikisha kwamba shughuli za kitalii zinafufuka na zinarejea katika hali yake ya kawaida, hasa baada ya changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza kutokana na ugonjwa wa COVID na mzunguko wa watu duniani kutoka taifa moja kwenda nyingine ukawa umezuiwa kutokana na zile lockdown, na sehemu ambayo kiukweli iliathirika pakubwa ilikuwa ni Wizara ya Utalii. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba kuna jitihada na mikakati ya wazi na ya maksudi inayofanywa na serikali kuhakikisha kwamba eneo hili kutokana na unyeti na mchango wake mkubwa katika pato la taifa basi inakuwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo nadhani mabadiliko haya ya makatibu wakuu, kwa kuwa ndio watendaji wakuu wa wizara husika, yatakwenda kusaidia kutafsiri kwa vitendo kile ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa naye pia akitangulia mbele kukifanya kwa vitendo, kuhakikisha kwamba shughuli za Wizara ya Maliasili na Utalii zinafufuka na zinarejea katika hali yake ya kawaida ili ziendelee kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa.
Tunakushukuru sana.